Ngapi unachangia?
Natoa 150,000 Mbeya.
Mbeya anachangia 150,000, Mheshimiwa Waziri. Songwe, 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 tuko nje ya muda. Songwe, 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 Songwe ngapi? Songwe anaweka 120,000. Songwe anaweka 120,000. Rukwa, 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 weka maokoto ngapi? Rukwa anachangia 100,000. Weka hapo kwa mama. Arusha, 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 Weka hapo kwa Mheshimiwa Waziri.
200,000, 200,000.
Arusha 200,000. Zanzibari, Zanzibar, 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 Zanzibar. Mheshimiwa, tuko vizuri, tumechukua mpaka Zanzibar. Zanzibar ngapi?
200,000 Mheshimiwa, kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, 200,000.
Zanzibar 200,000. Zanzibar 200,000. Lindi, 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 Lindi ngapi? Lindi, Lindi ngapi?
Lindi shilingi 100,000.
Lindi 100,000. Lindi 100,000. Tanga, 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 raha atakaye aje Tanga, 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 Tanga. Mheshimiwa Waziri, hawa Tanga walikuja watatu, hawa walikuja wanne, hawa watano. Tanga wanatoa 150,000. Tanga wanatoa 150,000. Mheshimiwa Waziri, twende twende, tuko nje ya muda. Tabora, tunamaliza na Tabora. Tabora, Tabora, Mlisho, Tabora, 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 Tabora. Unachangia ngapi Mlisho Tabora?
Nimechangia 100,000.
Tabora anachangia 100,000. Awi Mwanza, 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 Mwanza. Sasa hawa awi Mwanza ngapi unachangia mo?
Mwanza tunachangia 200,000.
Mwanza, Mwanza 200,000. Mpe Mheshimiwa Waziri, mpe Mheshimiwa Waziri 200,000 Mwanza. Weke chini. Mheshimiwa Waziri, sisi tulipelekwa Kigali Rwanda kwa kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hatutakuwa tumemtendea haki kama wamachinga wajaji hapa. Sinde, Sinde, tunataka hela fomu Sinde na moto. Mwenyekiti bingwa wa machinga wa mkoa wa Dar es Salaam, na wao tunataka mchango wao Mheshimiwa Waziri. Haya, kwa mama mpelekee salamu ni maaba. Sinde ngapi? Wamachinga zetu wanachangia 250,000. Awi awi, makusudi makusudi, 2025 kuto kumpigia kula Mama Samia mapema tu saa 2 asubuhi, saa 7 anatangazwa. Hii mheshimiwa, kwa ajili mjini hapa mlivyotuachia mjini, Chama cha Mapinduzi tutaenda nacho mpaka mwisho ya dunia, na tumeona wameshaanza wengine kugeuka kuja, sisi tupo. Kwa hiyo mheshimiwa, namalizia kwa machache, tuna ombi moja tu mpelekee Mheshimiwa Rais, leseni za BODABODA bora ziwe, kwa sababu kwa daraja moja kwa 30,000 tupate leseni. Tulivyotoka Kigali tumetoa elimu ya madereva 37,000, leseni wamepata madereva 2,000. Madereva wengi hakupata leseni, vyeti wanavyo kutokana na pesa. Kwa hiyo tunaomba ili mfikishie mama, kama alivyotupunguzia faini atupunguzie na leseni. Ukiangalia au 37 mkachukua 30,000, serikali imepoteza zaidi ya bilioni 2.6.
Na mama anataka mapato. Mheshimiwa, kuna madawati, kuna hospitali, kuna nini, inaweza ikatokana kodi kutokana na watu wa BODABODA. Kwa kusema haya machache, Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Mpogolo unaupiga mwingi, kaka yetu Chalamila tuko na wewe sana tena sana. Matatu kwa Chalamila hapana, pasha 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 pasha, panda 1 2 3, kazi kazi, mapema tu.
Nyewe mnakumbuka kuna kijana wetu tumempoteza hapa, tulimpoteza hapa, mnakumbuka? Taa nyekundu zimewaka na anapita. Lakini tumekwenda pale Moi, hali ya Moi kwa vijana wanaoendesha pikipiki na wale wanaopanda ni mbaya. Tumeongea na Profesa Janabi kwamba tuone namna kutengeneza utaratibu unaoweza kusaidia kupunguza gharama za tiba kwa hawa vijana wa BODABODA. Hali ya pale Moi, Mheshimiwa Waziri, siku moja nitaomba ufanye ziara tu kutembelea wagonjwa hospitali na kuwahoji wachache nini kilichotokea. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, siku tatu zimepita, tumepoteza ndugu zetu wawili madereva wa pikipiki wilaya Temeke, ambao pikipiki alikutana ana kwa ana na mtu wa gari. Sasa ndugu zangu madereva, hapa mmeandika asante mama, mmerudia tena asante mama, katikati mmechora picha nzuri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sana msimfanye rais aongoze makaburi. Leo naendesha pikipiki, nimemsimulia Mheshimiwa Waziri hapa. Mimi wakati niko chuo kikuu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nilikuwa natoka na pikipiki Dar es Salaam na kwenda Iringa. Nilikuwa na pikipiki 750 kwa nyie mnaojua. Nilikuwa ni mfupi kiasi kwamba chini sifiki. Nilikuwa na kangazi kangu kamoja nikiendesha nikiitegua naondoka. Lakini sijawahi kupata hiyo ajali. Sio kwa sababu ya akili yangu, lakini tunaombea heri ili ninyi muweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri, jambo la mwisho, nikiwa mkuu wa mkoa mahali fulani, iliwahi kutokea mgogoro kati ya waendesha daladala na bajaji. Wakaniambia nitoe bajaji barabara kuu ili barabara kuu wao wanapita daladala tu. Mimi kuna muda Mheshimiwa Waziri huwa na majibu ya hovyo kidogo. Nikawaambia hivi, kama bajaji nalipa kauze daladala, lakini daladala sitoi barabara kuu, bajaji sitoi barabara kuu, wala pikipiki sitoi barabara kuu. Naomba tena nirudie hapa Mheshimiwa Waziri,